Have almost the same background with him. But they, as his pastor, come here. There is something I've intentionally pulled out of his head. Intentionally. One, don't blame anybody. Number two, usiwahi jihurumia. So unakuwa orphan. Ukishakuwa orphan, kaa chini, omboleza, sit up. Don't be crying, I'm an orphan 10 years, I'm an orphan 15 years, I'm an orphan 20 years. The Bible is saying when the time of mourning ended, they went back to work. Basi, mimi maisha ni ngumu because I'm an orphan. For how long utajihurumia? Okay, huyu ni orphan. Mimi simhurumiangi. Alishaomboleza. Mom is not there, dad is not there. Now take time of your life. Unakuwa miaka ngapi? 24. 24. This is somebody's husband. Already 1 year in marriage. And they have been doing what married people do. They have a baby. Wewe uko na miaka 28 unasema I'm a child. I am a child. Your age mates are people's husband. Your age, the wife is 21, 3. Is somebody's wife helping me in the ministry. You are a girl, you are 27. You are not thinking about your future. You are not building anything in your brain. Ni makeup, na makeup, na kuonyesha mapaja. Makeup na mapaja. Makeup na mapaja. Grow up. Grow up. It is time to grow up. We have seen your breast too much. We have seen your thighs too much. Grow up. For how long? For how long will you do childish things? Si nilikuwa nawaambia hapa. Let me tell you. Hii generation is the easiest to make. Huwezi fail. Because this is the truth. We are too soft. We are too soft. Mtu anaambiwa amka asubuhi, kuja kazini by 8 o'clock. Ukikuja 8:30 rudi home. Wanasema, yo, my boss is toxic and narcissistic. Why? We have no discipline, no discipline, no discipline. With proper discipline, you rise above your age mates by 50%, only with discipline. A generation full of indisciplined people. Totally indisciplined people. You can't even fast. Tunakula. Mwende kwanza mmeze dawa ya minyoo. Mnakula. Hata tukiita fasting ni kama tunawaua. Mind, I was telling my people, eh? It's not like I'm pastoring the best people in Kenya or in the whole world. But me, I love my people. I don't know God amenipatia. I was telling them, learn to give your stomach a break. Young girl, unakula mpaka midnight, unalala, unaamka usiku, unakula ugali. Na wewe ni msichana, ugali mayai mbili, unarudi unalala. Girls can eat. And some girls too, they eat a lot and they don't like bathing. Childishness will end with a decision, not with biology. Stop saying, I am young, I am young. Utakula chakula ya mama yako hadi lini? When do you take on responsibility of your life? Mimi, you, okay, I may not tell anybody, but for Geoffrey, this one, I told him, huruma, no. Hatutaki huruma ya mtu. We will work it out. We will work it out. Our hearts will not be right with God if we don't make a decision to put away childish things. It is a decision you make. Wasichana, mimi naomba hivi, kila msichana niangalie hapa. All of you are beautiful girls. Look at me. Acha kusema Jesus Christ. Nyinyi mnajua wife yangu ameiva. Wife yangu ni mrembo. Na my daughter. My daughter is very beautiful, I tell you.
Very beautiful. So I'm talking to you out of love. You are growing old. Please grow your mind. Wacha kujidanganya na figure ambayo Mungu alikupea. You are not the only woman who has good figure or good thighs. A time comes when you sit down and you take your life seriously. I know marriage is not an achievement, but get married when your season comes. Wacha kuangalia hivi majamaa juu na chini, unamwangalia hivi, unamwambia kwenda. Na girls, even if you don't like a man, usionyeshe mwanaume madharau. Hata kama wewe kichwa yako inakwambia is not of your standard, hiyo standard yako usionyeshe mtu yote madharau. Never do it. Mtu anakuja wakati hivi, unaitwa nani? Je, hata kama uko roho yako una huyu jamaa ndi kichwa yake na kama Royco Cube, sitaki, usimwonyeshe madharau. Find a wise way just to pull out or to pull back. But you unasikia hivi mtu unamwangalia hivi juu, wewe umejiangalia hivi ukaona mimi naweza kuingia box yako. Hiyo ndio childishness. Dunia ni duara. Mimi nikaona nimesota mimi. Mimi ndio nimelelewa hapa Lakeview hapa chini. Nilikuwa na longi moja ya blue. I have only one blue trouser and two t-shirts. Hakuna cha nilikuwa naniangalianga. Unakatia hivi mtu kwanza anashika hivi shati yako. Anaona tafuta t-shirt, acha kutafuta mapenzi. Mimi nikasema ni sawa. Mimi nikasema ni sawa. Siku hizi mimi nawaangalianga tu. Na wife yangu Mgana. Yake kwenda kuona boyfriend yake anapanda boda. Mimi nitaka kuona my mother in law napanda ndege. Shwii, nimeenda Ghana. We are not the same. But nilikuwa nimesota hivi, nobody could look at my face. And I'm telling you girls, I'm telling you as somebody who loves you, even if you don't like the person, even if you feel you are bigger than the person, it is childishness kuonyesha mtu madharau when somebody approaches you for marriage. Find a wise way, a godly way to pull back. Figure isikudanganye, figure hupotea. When I was a child, I speak like a child. Your growth in God, your growth in life, your growth in the ministry, the first sign is how you talk, what you talk. Geoffrey, hebu pause kitu kidogo. Pause. Unajua mama yangu ameteseka, mama yangu ni single mother. Now you are a woman who has an ID. You are over 26 years. Tutakuhurumia hadi lini? Na watu wanapenda kuhurumiwa hapa nje. Ay, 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 ay. Nobody wants to grow. Ni huruma tu. Huruma tu. Huruma sio SS tena. Hiyo ndio mnatafuta. Many of us, if you just decide to grow yourself and stop seeking sympathy, you will grow so fast. So fast. So fast. When I was a child, I speak as a child. What are we talking about? Okay, you want to be my friend. Tukikaa chini, what are you going to talk about? Si you discuss nini? Let me use my daughter as an example. Unataka to discuss vile Ajib Gathoni anajua kutwerk. What is that? Childishness. Unataka to discuss makeup. Childishness. Wanaume, unataka to discuss betting. To discuss betting. Never date somebody who bets. Sema amen. Hey! Ukianza kudate mtu ufungue simu yake uone ako na app ya betting. Stop the relationship. You are betting poverty. You will die poor. Hata kama ako hapa, wacha nirudie, wacha nisimame hapa nimwambie. We, kila mtu aniangalie. I'm saying this. If you are dating somebody ambaye ako na app ya kubet kwa simu, you are going to be poor until Jesus comes. Stop it. Tuendelee ama tuache? Men of God, Unaona kuna mapasi hapa, si ndio? Wangapi ni pastors hapa? Ministers. Don't bet. Stop playing aviator. You will not go to the second heaven and the third heaven by playing aviator. Stop betting. Stop betting. You don't build a ministry by gambling. You don't build a life by gambling. You don't build a marriage by gambling. Learn to plan things. Why are you gambling? You don't believe you have what it takes to build a life? Mwache kubet. You may think you're worse than me. It's okay. Mimi rafiki yangu, on my phone, my friend ameshinda SportPesa 200 million. Still, it will never be a temptation to me. You will be poor because you are not understanding as a mature person. Your growth in the things of God is number one seen by what you think. Number two, how you say what you are saying. And maybe you don't do it here, but let me advise the one, the day you become tempted, let me advise you. This your pastor is not your comrade. She is a source of your blessing. Even the day you become annoyed, watch what you say, whether before her or even in her absence. Don't join fools who sit down to discuss and undress pastors in their houses. We don't do that. We don't do that. Mnasema nyinyi you don't do it, but the day you feel the temptation to sit down with another person full of demons to discuss your pastor and say negative things about her, wewe ujue kwamba uko stage 1. When I was a child, I speak as a child. Mi kabla nioe nilikuwa na maadvice. Hey. Nilikuwa nakutana na mtu nasikia ni muadvice vile anaweza kaa na bibi kwa nyumba. Kabla nioe. Maka nilikuwa na feel naweza advise my father. Wacha nimeoa, mimi sijaoa miaka mingi. Mama karibu yake inafika 40. Mimi nimeoa only 10 years. Siku hizi sinanga advice. Mimi naangalia tu watu. Sina advice. I just look at people. I just look at things. Unaona sasa hizi hauna bahati. Sasa wewe ndio unakujua hapa. Wewe na Jane. Sheila. Jane. Hii sana nawatumia. Sasa nakwambia don't depend on your beauty. Unasikia? Ha! Sasa huwezi sikia. Sasa pasi unanijua kweli. Pasi mimi wanaume wakiona hizi majeni zangu waende pita. Lazima waniongeleshe, waniombe namba. You are speaking like a child. A child is impressed by what they see. They don't think deeply. Ndio maana the second step is I understood like a child. Do you understand what you're doing? When you enter a relationship with anybody, do you understand what you're doing? Ndio mimi nakwambia saizi, you are a beautiful guy. When you start dating somebody addicted to betting, do you understand what you're doing? Utakuwa unaenda kazi, unarudi, unapata ameuza TV, aende ya bet. But now it looks like a joke. Huyu wangu anajua kucontrol. Haina shida. Mpaka advert ikiisha mama anasema betting is addictive. Na bado una bet. Because you are understanding as a child. Akili yako ni nusu kijiko. You don't have understanding. Hauna akili kabisa. Ni ndevu tu zimejaa kwa masharubu. Hauna akili. You don't understand. Hakuna siku mwindi atakaa chini aunde app ya kutajirisha Mwafrika. Usifanyia mwindi kazi. Unajua vile wewe unyanyasa watu. Alafu ati mwindi amekaa chini aunde app. Wewe Mwafrika nywele ngumu ndio uende ubet ukuwe tajiri. You are lying. You are lying.
Understanding yako na mtoto iko same, same class, same WhatsApp group. Wapi ile maji? Ule mwenye alikuwa ameniletea maji yako wapi? Ama yeye ameenda kubet. Leta hiyo maji. Wewe unacheza Aviator. Kuna wasichana wana bet hapa ndani. Wasichana. Wewe una bet. Unajua kubet? Unajua hata usiwahi jua. Hata usiwahi jua. Wewe unacheza Aviator. Inamaanisha you are in the second level. Your understanding and that of a child is the same. Nikuulize aje? Nisaidie kalamu. Esi. Mtu wa Mungu, what's your name? Da. Nikibeba lollipop hapa na nibebe iPhone 17. iPhone 17 kama pesa ngapi? 300,000. 200,000. Aya. Nikibeba iPhone hapa na switi ya 10 bob niweke mbele ya mtoto, atachagua nini? Okay. Wewe na Aviator na mtoto mnafanana. Your understanding yako hata si nusu kijiko, yako ni quarter. Hauna akili kuona kwamba betting is killing your life. Henry, how are you? Uko na app ya kubet kwa simu? Toa, leta simu yako hapa nione. Leta simu yako hapa Henry nione. No betting. Your understanding must grow. Your understanding must grow. Wewe ukiona mtu analipwa 20,000 na hizi toa tithe, understanding yake iko mbali. Henry, fungua hapo nione. Glovo ni ya nini? Ya chakula. Unapenda kukula Henry. Glovo ni ya nini? Ya chakula. Mpaka unaona chakula mtu wangu. Sawa, sitaki kuona betting. God bless you. Huyo ni Henry, is a game changer. Pigeni makofi. Hallelujah. Nilikuwa nawaambia nini kabla niende kwa Henry? Oh? Oh, mtu wa 20,000. Wewe pesa yako ni kulipia wasichana salon. Hauna understanding. Hauna understanding. Uko na pesa ya kupeleka Sheila salon na una ya kutoa tithe. Wewe kichwa yako inakwambia hivi, kuja hapa Sheila, come here, come here, come here. Kichwa yako ni nusu kijiko kwa sababu unatuambia kwamba Sheila harakisha Sheila. Hey, kichwa yako inakwambia kwamba huyu anaweza kusaidia kushinda Mungu. Sheila ako na nini itakusaidia kushinda Mungu? Uko na 3000 na kupeleka Sheila salon na kumpeleka manicure na kumbaia viatu Air Force. Hauna tithe ya kuleta kwa madhabahu. Wewe umeweka madhabahu hapa mpaka ukanyaga, unakojolea madhabahu lakini unapeleka msichana salon. Hauna akili. Ile maji imekuja. Oh, nilikuwa nafikiria ameenda kubet. Umeweka Sheila na Mungu, ukaona Mungu takataka, pa, ukapiga Mungu teke. Wanapeleka Sheila nini? Wanapeleka wapi? It looks like a joke. But many of us, the way we spend money shows we have no understanding of the power of God. You are still a child, not only in the faith, but in how you handle things. Acha na nikunywe maji ingine, hata mnanipea stress. Sheila, uko shule? Ulimaliza? Umesomea nini? Ni? Oh, umesomea IT. Nyinyi mtakuwa na pesa. Uko na tithe. Unatoa tithe? Na usiwe date mtoto wangu tithe. Wewe mtu si mtu mzuri. Mtu anaibia Mungu, atakuibia hata wewe.
Amen.
Na simseme amen basi. Sasa msichana mrembo hivi aende adate mwizi mwenye anaibia Mungu. Acha ni date mwizi wa simu. Lakini mwenye anaibia Mungu. Ai!
Are you dating? We kama uko hapa, we are not dating you. Sheila amesema hakuna, ama kwa hapo unaogopa mama sioni. You are not dating. Sawa. It's not no pressure. So long as you're serving God and you are tithing. Uko kwa hii church? Kwa church gani? Osiemo. Oh really? Kwa Reverend Kate. Sawa. God bless you. Understanding is what makes you serve God with your finances. Understanding. Now, understanding is two words, under and stand. For you to be a man of understanding, you have to stand under someone who is wise and godly. Hiyo imepita wengi. Si ndio? A man of understanding must stand under someone who is godly and wise. Lakini si huyo boyfriend yako wa kubet, huyo hana understanding. Juu mimi najua wako hapa, nasema mpaka mkasirike. Watu wanacheza Aviator hawana understanding. They don't understand probability and the economies of scale. Zero understanding. Na mimi nakwambia utatoka uende kazi as a woman, utarudi upate ameuza baby shawl ya mtoto aende kucheza Aviator. Wewe unafikiria is a joke. Number 3.
Can I give an example?
Yes, ma'am.
Let me give an example. You are telling us something very important about betting. I know of a family that were doing very extremely well, and they were young. I used to go to their country, and they would meet me and support me and be there for me until I would leave the country. Today, I cry so much for that family. Maybe hii zima.
Na mimi nakuwa tu hivi hivi, lakini niko na niongelesha maje. So the last one is this. I thought as a child. I thought as a child. History ya betting inakaga is a joke until you see real life stories of marriages falling apart. Na ni kama pepo. Mimi najua jamaa anafanya kazi ya boda, hiyo ndo kazi yake inamlisha. Anachukua pikipiki yake ya kazi, anapatia mwambie alipatia 10,000 aende aekelee. Kama uko hapa na uko na app ya kubet kwa simu, vuta, toa, toa. Kama uko hapa, I'm saying it again in a language you can understand. Kama uko na app yoyote ya kubet, uninstall that thing now, not tomorrow. Mama, kuna mtu alipatiwa lori ya watermelon aende auze, alipatiwa hapa Marigat. Watermelon imejaa lori, wakaenda wakauza, wakafanya nini? Pesa sio yake, sija mwenye watermelon. Akaingia pool. Mimi sijui kucheza pool. Tucheze game moja tao tano tano, ako kwa mfuko kuna 270,000. Ikapigwa pa pa pa, akakulwa ya kwanza. Akakulwa ya pili. Hiyo ni 10,000 imeenda. Kwa hivyo ako na 260. Akasema nyie hamnijui. Akaenda kabai pombe, I think inaitwa KC. Akarudi. Si aliwakula pa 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 pa. Akafika kama 350,000. Wale pia wakasema twende tuite nani, huyu jamani mdeadly pool. Akaenda wakaamsha mtu kwa nyumba, kuja hapa kuna pesa. Huyu kijana alikulwa 350,000 mpaka akatoa viatu ya mguu, viatu leather, safari boots, akapeana ndio apewe 200 ya kucheza pool. Watermelon imekulwa yote. Labda hata ni bahati yako na logbook.
Angepeana logbook hapo, lori iwekwe juu ya meza ya pool. Stop betting. Stop gambling. You cannot build anything of significance with gambling and betting. Nothing. Waendelea kudate mtu wa kubet. Mimi utakuja hapa uzuri bishop ni ako na roho ya mama. Mimi ukiniambia ati pasi ombea jamii yangu, betting imemaliza kazi, mimi nakaa chini na kuchekelea hapo, mimi siwezi kuombea. Yaani nikuite nikuadvise nikwambie wacha betting, wewe uende ubet, kazi iende, bibi aende, mimi siwezi kuombea. Mimi I laugh at you. Mom, that is the Bible says. When you advise somebody, wakati kusikia, when calamity comes, laugh at them. Unaona Mwamiliki anasema Proverbs chapter 1. Proverbs chapter 1 verse 16. Angalia, hii ni Bible, hii sio mawazo yangu. Anza verse 15 ama hata 14. Proverbs chapter 1. Look at this. Rudi huko juu, huko juu, rudi, anzia hata verse 1, anzia hata verse 1. Mwasomea haraka haraka. Anzia verse 1, verse 1, verse 1, verse 1. Verse 1. Sikia. The Proverbs of Solomon, son of David, king of Israel, verse 2. To know wisdom and instruction, to perceive words of understanding. Verse 3. To receive instruction of wisdom, justice, and judgment, and equity. To give subtlety to the simple, to the young man, knowledge and discretion. 6, no, 5. A wise man will hear and increase learning. I'm telling you, stop betting. A wise man will hear me and increase their learning. And a man of understanding shall attain unto wise counsels. Verse 6. To understand a proverb and the interpretation, the words of the wise. Msikia hapa tena, and their dark sayings. Niliwaambia hata hii kingdom, hata hii Bible, there are things you can only learn not from Google, but from godly elderly people. Sit at their feet. You'll understand the dark sayings. The fear of the Lord is the beginning of knowledge, but fools, fools, idiots, bastards, they despise wisdom.
And instruction.
Thank you, Jesus. My son, hear the instruction of the father and forsake not the law of the mother. For there shall be an ornament of grace unto the head and chains unto the neck. My son, if sinners entice thee, consent thou not. If they say, come with us, let us lay wait for blood. Sikia, hapa ni hii. If sinners tell you, kuja. Watu wamelelewa hapa Ronda, Kaptembwa, Lakeview. Vijana wacheni kutembea na visu kwa kiuno. If sinners entice thee and they tell you, let us wait for blood. Unadunga watu na kisu, haikusumbui. Unadunga mtu na kisu juu ya simu na haikusumbui. Mimi naishi hapa. Mtu amekufa kwa geti yetu, amedungwa kisu kwa kifua because of a phone. When they tell you, let us wait for blood, let us lurk privily for the innocent without cause. Let us swallow them up alive as the grave and whole as they go down into the pit. Continue. We shall find precious substance. We shall fill our houses with spoil. Listen, crying and tears of people will never give you lasting joy. Work for your money, work for your wealth, work for whatever you want. Somebody say amen. Amen. Cast in the Lord among us. Let us have one verse, 15. My son, my son, don't walk with them. Refrain your foot from their path. Hao watu wana glorify pombe hapa na ulevi na bangi. Restrain your foot from them. Those who run to make evil, those who are quick to shed blood, restrain your foot from them. Continue. Continue quickly. 17. Surely in vain the net is spread in the sight of any bird. Continue. Tunaanzia verse 20. Hapa ndo mambo iko. Enda next verse. Next verse.
Next verse. Next. Sasa kuweni makini. How long, you simple ones, will you love simplicity? And scorners delight in their scorning, and fools hate knowledge. 23. Turn you at my reproof. Tafuta simpler version. Look for a simpler version. Mambo iko hapa. A simpler version. Mambo iko hapa. Hii ni maandiko. Aya, come and listen to my counsel, to my advice. I'll share my heart with you and make you wise. Anasema, come, I will talk to you. I will pour my heart to you and I will make you wise. Who are you listening to? 24. 24. Listen, ma'am, inasema hivi. I called you many times, but you wouldn't come. I reached out to you, but you paid no attention. I called you many times, you wouldn't come. I reached out, but you paid no attention. 25. 25. You ignored my advice and rejected the correction I offered. Nakwambia wewe, kaa chini, wacha kelele, wacha kurandaranda. Mtoto msichana atembeangi ovyo ovyo, wacha kwenda kila party, wacha kwenda kila housewarming. Utaenda huko utashikwa matiti, utakula ovyo ovyo, utakosa dignity. They will put something in your drink. They will rape you the whole night. I'm advising you, you won't listen. You won't listen. Look, the Bible is saying, so I will laugh when you are in trouble. I called you, you didn't listen. I corrected you, you threw your hands. I will laugh when you are in trouble. Sio mimi ninasema. Ama hii ni mimi nimeandika. Mimi kwanza mtu nimekalisha hivi chini kwa advice. Ukarusha mkono. Mama yako anakuambia wacha kutembea na huyo mwanaume. Unarushia mama yako mkono na mguu na unaongeza hivi na unaenda. Ile siku atakupiga ngumi, mimi siwezi kuonea huruma. I will laugh when you are in trouble, when you are in trouble. Bishop anakalisha chini anakuambia, my daughter, I also want you to get married. I pray for you. But this man, I sina amani as you are dating this man. Bishop has married 40 years. Ang'ang'ani na wewe na your boyfriend, but anakuambia sina amani. Unarushia bishop mkono mpaka unabang meza. Mimi msiniongeleshe hivyo. Kama sisi wa huyu kanisa natoka naenda. I don't want toxic pastors. I don't want people who want to control my life. These churches of nowadays. What nowadays, my darling? We are warning you. You are calling us toxic pastors, toxic bishops. They want to control us. And they like it when they call us, we call them mommy, mommy, daddy, daddy. Well, I will laugh when you are in trouble. I will mock you when disaster overtakes you. Wacha hata nikunywe maji. Wewe mimi nishaoa. Sasa nikikwambia brother, huyo msichana unafuatana na yeye, mi sioni future. Unanikasirikia. Mimi sasa kuongeza bibi. Me am advising you. Huyu msichana anajua ukweli ukweli, mshahara yako ni 10,000. And you are not even married, you are just dating. Anakwambia, Brayo, hebu nitumie pesa ya salon saa hii. Ngapi? Anajua mshahara wako ni 10,000, anakwambia nitumie 4,000 ya salon. You are dating a witch.
A thief.
Yaani twende kazi mwezi mzima, alafu imezwe na salon 4,000. Alafu upate pia sio wewe peke yako, ako na boyfriend mwingine wa nywele na wa kiatu. You are dating a witch. Lakini hamwezi sikia, wacha mimi nikunywe maji.
Rudi 1 Corinthians 13. Hii ni Bible inaniambia ukiita mtu akatae, uadvise mtu akatae, akipatwa na shida. Juu mimi sasa sio bishop, mimi bado ni pastor. Unajua bishop ndio ako na roho kubwa ya mama. Mimi bado ni pastor. Me, I will laugh at you. Ndakaa chini nakuuliza, ati Jonte alikufanya nini? Basi Jonte jana alimpiga teke. Alikufanya nini? Ati jana Jonte aliuza carpet akaenda kubet. Ati nini? Jana Jonte alinipiga uppercut nika faint. Na nikikwambia wewe tena Jonte ulikuwa unasema mimi I'm a toxic pastor. Unasema mimi I'm a toxic pastor. I'm advising you for your future. Acha nikunywe maji. Wapi maji? Ma, do you know my brother mwenye ananifuata alikujanga na msichana. Hey, people have faith. Amekuja na msichana, aliingia hivi kwa mlango. Sasa hata sikuwa najua agenda ni nini. Lakini jua leta msichana nikajua wanataka kuoana. Kabla wakati hivi nikamwambia hii haiwezi, hii haiwezi, haiwezi. Hii haiwezi. Hata kukunywa chai niliwapatia na wifi yangu. Wakanikasirikia wakarusha mkono kwenda. Mimi nikamwambia kwendeni. My brother didn't talk to me for one year. Nikamwambia mimi sijali, mimi napenda kuongea. Nikisikia kuongea naingia TikTok. TikTok live naongea peke yangu na speed. Hata kama kuna mtu anafeel sema tap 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 tap. So wakaenda wakakosana. Akapata mwingine wameoana. Saizi he's a pastor serving God. So juzi alikuwa ananiambia, "Oh bro, unajua ulinisaidiaga sana." Nikamwambia ulisaidiaga sana, ulikasirikia one year uko unaniongelesha. Wacha nikunywe maji. You see, as a young person, madness comes when two things happen. Eh? One, when you fall in love, madness enters your head. Number two, when you get a job. When you get a job. Sasa unasahau hii madhabahu ndio imekupatia kazi. Hii. Mshahara wako ya kwanza ni road trip Naivasha, umeenda kushika matiti Naivasha. On Sunday ulikuwa unakuja kanisa kwa madhabahu, unapiga magoti hapa, unalia, unatoa jasho, unamwaga mate hapa na makamasi, unalia hapa. Sasa umepata kazi ya 15,000. On Sunday unakuja kuambia, Bishop, you know, Sunday is family time. Bishop, you know, we are too busy. Na mshahara ni 15,000. Bishop, you know, my mental health, I need to rest on Sunday because you found a job. Kazi isikubadilishe. Young people, kazi isikubadilishe. Number two, when now you are thinking of getting married, mshikiki. Tukikuona tu hivi. Mimi hata even take mimi hata Faith Restoration nilikujanga tu kibahati bahati. Mimi nakuanga wa Jehovah Witness. Juu tumekuambia hii relationship ni ya ujinga. Hii utaumia. Mimi hata faith, unajua sikuangi mtu wa faith sana. Mimi nilizaliwa Kaso. Juu tumekuona kwamba huyu boyfriend yako hakuna future hapa. Na future si ati jamaa kona do. Unaona tu huyu mtu kwanza has no respect for God. Has no respect for you. Has no respect for authority. Tukikwambia unatuambia mimi hata Faith Restoration haikuwa church yangu sana. Nilikuwa nakuja juu ya best yangu. Sawa. Ni sawa. Ni sawa. When I was a child, I spoke like a child. I thought like a child.
Enda King James. King James, I want to show you something. Ama New King James. Now. So kuna hiyo speaking, kuna understanding na kuna thinking. So three dimensions that portray. Ndio unajua ni taalamu kwa hizo. Oh, but 4 minutes. Three dimensions that show your growth. So there is speaking, there is understanding, and there is thinking. So as I finish, I want to challenge all of us. When you sit down, what do you think about when you are alone? Number one. Bwana asifiwe. Number two, what's your name, my dear? Susan. Susan, come. So, the reason why napenda kuitaita hivi watu ndio mjue I'm talking to human beings. So Susan, angalia hapa. So, number one is speaking. What do you speak about? Shows your growth. Number two, understanding. Number three, thinking. Now, when Susan is alone, hakuna pasi, hakuna friends, yeye peke yake, what does she think about? Akiwa peke yake. Sawa? Mimi nikikuja ni spend 10 minutes with this girl, nitoke. What do I leave her thinking about? That is how you choose friends. Amen. Nikuja nikwambie, by the way, unajua ukiweza kuwa na 20,000 unaweza buy shares za Safaricom, alafu kila mwaka unapata dividends zako na bado shares zako zina increase. Ama unaweza buy shares za Kenya Airways. Mimi niko na shares za Kenya Airways na pia kuna app fulani hapa inaitwa Dosika. Hii app yangu ndio natumiaga kununua shares. So nakuja namuonyesha is a pastor, hiyo app ndio hii inaitwa Dosika. Hii app uko na TikTok peke yake, kichwa yako imefika kwa TikTok, lakini kuna apps zingine zinakuonyesha how to make money na sio gambling. This is the Nairobi stock market. So hapa kuja man of God, hapa kuna stock. Okay, hii ni KCB, one share is 70 bob. Umeona hii ni stock market. Unaelewa? So mimi hizo ndo shares zangu. Sasa nikishaongea na huyu namuonyesha stock market na nini na nini na nini, nikitoka I will leave him thinking of the stock market. Nikuje niongee, unasema hivi. Susan, naonyesha, unaona hii, kuja hapa. Sasa si ma friends, naonyesha hii ni stock market. Ukitaka shares za KCB ni 70 bob. Ukitaka shares za Home Africa ni shilingi 1 na 25 cents. Naonyesha. Bwana asifiwe. Nikitoka hapa, I will leave them thinking of the stock market. Si ni kweli? Ah, lakini wewe ni nani? Ah, ya, su. Arsenal wamebeba ligi. Arsenal wamebeba ligi. Kesho tunavaa jezi ya Arsenal. Tunaenda tao na bendera ya Arsenal. Tuna spend 3 hours talking about Arsenal. Nikitoka, you are still thinking about Arsenal. The enemy of your thoughts are the people you spend your time with. Are they sharpening your thoughts or bringing your thoughts down? There are people when you spend time with them, you start even thinking of starting a business. You start thinking of buying land. You don't have to buy land as an old man. Young people are buying land. But you will think as a child if every conversation you have is a childish conversation. Your conversations inform your thoughts. Amen. God bless you. My time is up. I had time myself nimalize kwa 30. Hiyo ni ala.